Habari mpenzi mtazamaji wa Africa News, jina langu naitwa Ahmed Kombo. Leo katika kipindi cha Ripota Live niko katika viwanja hivi vya Sabasaba ambapo nimeweza kuingia kwenye banda la Zanzibar. Banda hili tumeweza kukuta vitu vingi kabisa, lakini katika vitu ambavyo vimeweza kutuvutia leo hii ni baada ya kuona mambo ya maanjumati. Unajua binadamu bila kula mambo mara nyingi huwa hayaendi vizuri, na chakula ili kiwe kizuri lazima upate testi ile yenyewe, na hapa unapata testi kabisa ya visiwani, testi ambayo inavutia hususan kwenye swala zima la kula. Lakini hawa jamaa hawadili tu na vitu hivyo tu, wanadili na juisi vile vile za asili ama za matunda asili, ambapo unaweza kuona pale kuna juisi ya muhogo, juisi ya tangawizi, juisi ya pilipili, lakini mengine yote atakuja kuyazungumza mwenyewe ambaye anahusika na eneo kama hili. Moja kwa moja ningependa tuweze kuungana na muhusika wa eneo hili aweze kutuambia wao kama wao katika ushiriki wao wa Sabasaba mwaka huu, mwaka 2020, labda kuna kitu gani cha tofauti ambacho walichokuja nao moja kwa moja.
Kwa majina naitwa Nasor Musa, ni director wa NASS Products kama inavyosemeka hapo. Ni kutoka Zanzibar visiwani, tunazungumzia visiwa vya marashi ya karafuu. Tumekuja na idea tofauti tofauti ukilinganisha na miaka yote inayokuja. Tuko na spices, lakini pia tuko na pilipili za tofauti tofauti ukilinganisha na zile ambazo watu wamezizoea. Lakini pia tuko na juices. Juices kama kawaida yangu, kuna juice ya muhogo, bamia, bilingani, nyanya na vitu vingine. Lakini mara hii kuna kubwa kuliko. Kama ambavyo nafanya kwenye juices ndio kile ambacho nimekifanya kwenye pilipili. Naweza kutengeneza pilipili ya chungwa, naweza kutengeneza pilipili ya muhogo, pilipili ya bamia, ya nyanya, ni kama ambavyo naweza kufanya kwenye nini? Kwenye juices. Naitwa Nas, niko Zanzibar. Na kwa upande wa spices tuna pilau masala, biriani masala, tandoori chicken masala, curry powder, garam masala ambao ni multi purpose, unaweza kupikia chochote. Lakini kizuri zaidi kuna kitu kinaitwa chips masala. Watu wengi wanakula chips zinabakia na gesi, lakini vile vile wanakula mihogo inaweka na gesi, wanakula ndizi inaweka na gesi, na hata mambo ya msoto yale harage inaweka na gesi. Kwa hiyo kupitia NASS Chips Masala unapika chakula chako, unamwagia juu, alafu unakula, gesi inakuwa hakuna. Kwa maelezo zaidi unaweza kutafuta kwenye namba zetu za simu 0774630008 au 0714400008 au kwenye mitandao ya kijamii NASS Product 09, hiyo ni Instagram, lakini pia Facebook Nas Musa na TikTok NASS Product, Twitter NASS Product 09, ama kwenye email yetu www.nassproduct09@gmail.com.